Tulianzisha utafiti wa kutaka kujua hali ya maambukizi ya kichocho katika mkoa na wilaya kadhaa za mkoa wa Kilimanjaro. Na tulifanya utafiti wetu kwa kushirikiana na vituo vya afya cha TPC pamoja na PASUA. Na utafiti wetu ukaonyesha kwamba zaidi ya 20% ya watu tuliowafanyia vipimo kupitia maabara ya utafiti ya biotechnology ya KCRI walikuwa na maambukizi ya kichocho, na sehemu kubwa ndogo wana maambukizi ya fasiola. Hivyo tukaona ni vema kushirikisha viongozi wa vijiji na maeneo ambayo tuliona waathirika wengi wa ugonjwa huo wanatokea, na tukawa tumewashirikisha viongozi wa kijiji, madiwani, afisa kata, afisa afya, ili tupate kupata ufahamu wao walionao, lakini pia watupe njia bora ambayo tunaweza tukaitumia kuifikia jamii ili tuielimishe juu ya magonjwa haya.
Sasa yale mazingira ya umwagiliaji yanapelekea kuwa na kichocho kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ndio mazalia ya konokono yanapopatikana. Basi tunashauri kwamba serikali yetu kupitia Wizara ya Afya wawe wanatoa matibabu kwa wakazi wa eneo lile, na haswa ikipelekea kwamba ugonjwa huu wa kichocho umewekwa katika kundi la magonjwa yasiyopewa kipaumbele, lakini ni magonjwa ambayo yanasumbua sana, haswa wakulima wa umwagiliaji kwenye mashamba ya mpunga na hata mashamba ya mboga mboga.
Hakuna mtu labda ameenda labda huko pharmacy kupimwa akaambiwa ni kichocho. Hapana, tunaambiwa tu ni UTI. Sasa hivi hakuna ugonjwa mkubwa hapa, tunachoambiwa tu ni UTI. Na jinsi wataalamu walivyoeleza kusema kuwa inapatikana kwenye maji, sisi tunaishi ndani ya maji. Leo hata labda nimewashauri wale wamama ambao wanaenda huko ndani ya maji, lakini ukiwaambia jamani, tuende tukapime, maana tunaambiwa watu waathirika zaidi ni watu tunaofanya kazi kule kwenye ndani ya maji. Lakini ananiambia sisi hatuumwi kwa jina la Yesu. Lakini nataka niwaambie tunaumwa.
Wanakuja jamii wa nje kuliko wa hapa. Tuna wagonjwa wa Mikocheni, Kahe. Jamii yetu hapa tupendi chetu. Unakuta mtu anaumwa labda kichocho au amweba, anaenda famasi anachukua dawa. Vipimo viko hapa, madaktari wako hapa. Jamani, wa jamii yangu ya Kimasai, hebu tufungukeni. Kichocho ni swala ambalo ni hatari sana, hasa kwa wakina mama. Kwa hiyo kweli tufuatilie hili swala, tuacheni kutibu huko nje. Njoni upime vipimo hapa, kama ni kichocho, kama ni amweba, kama ni nini ijulikane.
Kwa hiyo Tanzania kama Tanzania, Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla, kwa kipindi kirefu tumekuwa tukitoa dawa za kudhibiti ugonjwa wa kichocho. Tunatibu na kukinga. Tunaziita dawa zetu, tunaziita kinga tiba. Ni dawa za Praziquantel ambazo hata ukienda hospitali zinapatikana. Dawa hizi tumekuwa tukitoa kwa watoto wenye umri wa kwenda shule kwa tangu programu ya NTDCP ya mradi huu wa kutokomeza magonjwa yaliyokuwa yapewa kipaumbele umeundwa tangu mwaka 2009 2010. Tumekuwa tukitoa dawa hizi kwa watoto wa kwenda shule nchi nzima katika shule zote. Watoto wa miaka 5 mpaka miaka 14 wamekuwa wakipatiwa dawa hizi mashuleni. Kwa hiyo ninachowaomba wananchi ni kwamba ukisikia dawa hizi au serikali kupitia halmashauri wametangaza kutoa dawa za kichocho mashuleni, tuhakikishe kwamba tunawaagiza na kuwaelekeza watoto wetu wapate hizo dawa, kwa sababu ni dawa nzuri, hazina madhara na zinasaidia sana katika kutokomeza ugonjwa huu wa kichocho.